Katika kipindi cha miaka 55 ya uhuru wa nchi yetu tumepata mafanikio makubwa sana na mengi. Nafahamu wapo wenye kubeza mafanikio tuliyoyapata, lakini ukweli ni kwamba tumepata mafanikio makubwa. Tanzania ya leo ni tofauti na Tanzania ya mwaka 61. Kwanza tumelinda uhuru wa nchi yetu, tumelinda mipaka yetu, mipaka yetu yote iko salama. Tunafanya mambo yetu sisi wenyewe bila kuingiliwa. Wapo waliojaribu kutishia uhuru wetu lakini wameshindwa. Tupo imara, tumedumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Tangu tumepata uhuru, nchi yetu ina amani na wananchi wamebaki kuwa wamoja. Hatubaguani kwa misingi ya rangi au dini au kabila au itikadi ya vyama. Tumejenga na kudumisha muungano wetu. Ni vyema Watanzania wote tukajipongeza kwa hatua hizi tulizozifikia. Licha ya mafanikio tuliyoyapata, ni dhahiri kuwa bado zipo changamoto na matatizo ya umaskini, ukosefu wa ajira, upatikanaji wa huduma za jamii, rushwa na kadhalika. Napenda kutumia fursa hii kuwahakikishia wananchi kuwa serikali ya awamu ya tano itaendelea na kuziendeleza jitihada zote zilizofanywa na serikali zilizotangulia, lakini pia tutajitahidi kwa nguvu zote katika kutatua hizo changamoto ambazo nina uhakika tumeanza kuzishughulikia. Pamoja na mazuri haya yote ambayo tumekuwa tukijitahidi kuyafanya, changamoto zimeendelea kuwepo. Baadhi ya changamoto ni pamoja pia na ufisadi na rushwa ndani ya baadhi ya watendaji, ambapo wakati tunazungumzia kuhusu mishahara na wafanyakazi, tulipoamua kuwapunguzia PAYE kutoka 11% hadi 9%, tumejikuta mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi hewa 19,000. Tumekuwa tukitoa fedha kwa ajili ya TASAF kwa kaya zilizo masikini. Tumejikuta mpaka sasa hivi kaya masikini hewa zimefika 55,000. Wakati tunajitahidi kuboresha wanafunzi kwa kusoma bure, tumejikuta mpaka sasa hivi tuna wanafunzi hewa 65,000. Juhudi tunazozichukua na ambazo tumeanza kuzichukua katika serikali ya awamu ya tano ni kwa lengo la kuboresha maslahi ya Watanzania wote, wala si kuboresha maslahi ya Watanzania wachache ambao walikuwa wamezoea kula jasho la watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuwatumbua hadharani wale waliokuwa wamezoea kutumbua hadharani mali za Watanzania. Lakini tutaendelea kuchukua hatua kali katika masuala ya rushwa, kwa sababu rushwa ni kansa. Tumepanga kuhakikisha kwamba tunaondoa uonevu, hasa uonevu kwa wananchi wanyonge. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wanyonge ili waweze kufaidika na Tanzania yao. Ombi langu kwenu, tuendelee kudumisha amani yetu. Amani ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo. Bila amani hakuna maendeleo. Hivyo basi tuendelee kulinda amani yetu na kufichua watu wenye nia ya kuhatarisha amani zetu. Sambamba na kulinda amani yetu, hatuna budi kudumisha umoja na mshikamano wetu ambao ndio nguvu na silaha yetu kubwa kama taifa. Lakini wito wangu pia kwa Watanzania, Ni vyema tukaendelea kufanya kazi. Kila mmoja wetu lazima afanye kazi kwa bidii kama ambavyo kauli mbiu yetu ya hapa kazi tu inavyoeleza. Uwe mkulima, uwe mfanyakazi, uwe mfugaji, uwe mvuvi, uwe mfanyabiashara, uwe mwenye asali na kadhalika, ni lazima sisi wote tujipange katika kutekeleza haki yetu ya kufanya kazi, na iwe kazi iliyo halali, kwani hatuna shangazi, hatuna babu, hatuna mjomba atakayeweza kutuletea maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo ni lazima tuyafanye na tuyalete sisi wenyewe kwa ajili ya kufanya kazi. Asanteni sana. Niwashukuru sana wana Dar es Salaam, ninawashukuru sana Watanzania wote wanaotusikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki Watanzania wote. Asanteni sana na hongereni sana kwa kutimiza miaka 55 ya uhuru wa Tanganyika.